Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha Mheshimiwa Maximilian Iranghe aweze kuzungumza na halaiki hii. Karibu sana.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, Mheshimiwa Baba Isaac Amani, Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya rafiki yangu Felician Muta, Katibu wa CCM wa mkoa wa Arusha Musa Dadi Matoroka, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Arusha Comrade Wilfred Ole Soilel, mkurugenzi wa jiji la Arusha, lakini mkurugenzi wa Gati Memorial Bwana Michael na mbunge. Nitambue uwepo wa madiwani wenzangu mlioko mahali hapa, waandishi wa habari, ndugu wafiwa na wananchi waombolezaji wenzangu. Awali ya yote niseme hata sasa tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama Baba Askofu alivyosema, kwa sababu Mungu ndo anayetoa maisha, lakini Mungu ndio pia anayeondoa maisha. Kwa hiyo mimi niwape pole sana wazazi waliofiwa na watoto wao, lakini nitoe pole kwa shule ya Gati Memorial, bwana mkurugenzi pole sana. Nitoe pole pia kwa diwani wa kata hii kwa niaba ya wananchi wa kata ya Sinoni, lakini kwa mkuu wetu wa wilaya kwa niaba ya wananchi wote wa wilaya ya Arusha. Ndugu zangu, baada ya kutoa pole, ninaomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya niseme mambo machache. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, la kwanza, ninafikiri ni vema ifike mahali sasa madereva wanaoendesha haya magari ya shule wafanyiwe usaili wa namna ya tofauti. Manake nimebahatika kukutana na magari mengi ya shule yakikimbia kwa mwendo ambao sio sahihi, lakini pia namna wanavyoendesha mimi sioni kama ni sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nafikiri ifike mahali tutunge sheria kali, na niombe wamiliki wa shule pia wakati wa usaili ni vizuri muwashirikishe maaskari wanaohusika wa usalama barabarani, kwa sababu haiwezekani ukawa wewe ni dereva wa daladala kesho ukawa dereva wa basi la shule. Haiwezekani wewe ukawa dereva wa bajaji kesho ukawa dereva wa basi la shule. Kwa nchi za wenzetu, madereva wanaoendesha magari ya shule ni madereva wanaopewa kozi maalum. Kozi maalum kwa ajili tu ya kuendesha wanafunzi, kwa sababu wanaendesha roho za watu. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi nafikiri tufike mahali tuangalie ni sheria gani inaweza kutusaidia katika hili. Lakini la pili pia niombe, akina mama ni madereva wazuri. Akina mama ni madereva wazuri. Kama ikiwapendeza, muwe ni madereva wa haya magari, mtatusaidia kwa sababu mna ile roho ya uzazi. Haleluya. Ya kabisa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anasema hii kwa uchungu wa dhati kabisa. Na la tatu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ningetamani pia haya magari ya shule yawekewe speed governor ili mwendo wanaotumia barabarani uweze basi kuendana na kitu wanachokibeba au abiria wanaowabeba. Na mwisho, Baba Askofu hapa alisema madereva wa bodaboda ni vijana wetu, tunawapenda, tunawajali, tunawapenda sana, lakini mwendo mnaoenda barabarani sio sawa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hapa nyuma yetu kuna barabara mbili, kuna barabara ya kupanda na barabara ya kushuka. Lakini imefika mahali madereva wa bodaboda wanatumia barabara ya kushuka kupanda na ya kupanda kushuka. Sasa hii ni hatari kwao. Siku moja mimi nikiwa na 50 zangu, yani kama sio nilikuwa naendesha polepole, ile ajali ingemaliza yule dereva moja kwa moja. Sasa hii sio sawa. Na mbaya zaidi, nitoe rai pia kwa maaskari wa traffic wa usalama wa barabarani waangalie pia, kwa sababu kuna saa unakuta askari traffic amesimama pale na madereva wanapita, na kuna siku nilibahatika kumuuliza unafanyaje, akasema hawa si ni vichaa. Sasa tusifike mahala pa kusema madereva bodaboda ni vichaa. Haya ni mambo ya kuendekeza. Na Baba Askofu amesema ni mpango, kila kitu ni mpango wa Mungu, na mimi nakubali kweli ni mpango wa Mungu, lakini jamani, makosa mengine hata shetani hakubaliani nayo. Makosa mengine ni ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilisema niyaseme haya kwa sababu kwa namna yoyote ile maisha bado yanaendelea hata kipindi hiki ambapo tuna msiba huu mkubwa, msiba wa watoto wetu. Na mimi nizidi kutoa pole kwa wazazi waliofiwa na hawa watoto. Maandiko matakatifu yanasema amtumainiaye Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Kwa hiyo nyinyi sasa na hata siku zote mzidi sana kumtumaini Bwana, hamtatikisika. Mungu azidi kuwapa nguvu. Sisi jiji la Arusha tuko pamoja na nyinyi, tunawapenda sana na tutashirikiana na nyinyi kwa namna yoyote. Niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sasa nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe uongee na hadhira hii. Karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Mhashamu Baba Askofu Isaac Amani, shehe wetu wa kata, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu Arusha, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Arusha, mstahiki meya, mkurugenzi wetu wa jiji, madiwani wetu, viongozi wa dini mlioko, wananchi wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Awali ya yote, naomba nilete kwenu salamu za pole kutoka kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku ile ya tukio, Rais alikuwa katika mkoa wetu wa Arusha, alikuwa kwenye shughuli ya kumbukizi ya miaka 40 ya aliyekuwa waziri mkuu wetu hayati Edward Moringe Sokoine, na baada ya kupata taarifa hizo alimwelekeza mkuu wa mkoa kwamba mimi nibaki pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tushughulikie swala hili la uokoaji la wenzetu waliopoteza maisha. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kupitia kwa mkuu wa mkoa kwamba shughuli nzima ya kustiri miili na mkono wa pole ataitoa yeye. Kupitia kwake tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paulo Christian Makonda, aliunda kamati ya kuratibu shughuli hii na kamati imeweza kufanya kazi zote hizi, nadhani na leo tumehitimisha. Kwa hiyo nikasema nianze kutoa salamu za pole kwa viongozi wetu wa kitaifa na mkoa, na yeye anasema yuko pamoja na nyinyi katika kuomboleza, lakini katika kusikitika na Watanzania ambao wanasikitika. Lakini ya pili ni kwa mkuu wetu wa mkoa, alitamani sana awepo hapa, na nyinyi nyote mnafahamu wilaya yetu, mkoa wetu uko bize, kila kicha tunapokea wageni, na leo hii kuna viongozi wa kitaifa wamefika. Kwa hiyo ameenda kuwapokea kwa ajili ya shughuli ya Loliondo ambao kesho wana uzinduzi wa mnara. Kwa hiyo akanielekeza mimi nimwakilishe. Lakini ndugu zangu, naomba nitoe pole sana kwa ndugu zetu waliopoteza wapendwa wao. Viongozi wa dini wamesema maneno ya kutia faraja. Najua mnayo majonzi mengi sana, mmeumia sana, mmesikitishwa sana, kwa sababu jambo hili hamkulitarajia. Ni jambo ambalo limekuja ghafla, lakini kinachouma zaidi, ndoto na matumaini yote ya wazazi tulikuwa tumeweka kwa watoto hawa. Leo hii tumepoteza watoto ambao walikuwa hawajatimiza ndoto zao, watoto ambao wazazi wao walikuwa hawajapata matunda yao. Lakini imempendeza Mwenyezi Mungu kuwachukua hasa katika wakati huu. Viongozi wetu wametuambia tuyapokee haya kwa imani kubwa. Na wakati mwingine Mungu anachukua watu wake wema mapema zaidi ili wasije wakaharibiwa. Na mimi niwaambie watoto hawa tunaamini wako mahali pema, tuzidi kuwaombea. Ndugu zangu,